NABII MEJA, umeona lakini hiki ambacho kinaendelea huko, bwana Rwegasila amekasirika, unaambiwa.
Hajakasirika. Kinachofanyika hapa ni propaganda na uzushi na hakuna uhalisia, kwa sababu ukiangalia kutoka bilioni 1 za Vunja Bei, bilioni 2 za nani Sandaland mpaka bilioni 6, unaona kuna uongo mkubwa. Yaani amewapita hawa wawili ambao wakichanganya bilioni 2 na bilioni 1 zinakuwa bilioni 3.
Bilioni 3, maana yeye amefanya mara mbili.
Ya wote wawili, yani mara mbili ya wote wawili. Alafu ndani yake kuna ahadi ya basi, kuna ahadi ya uwanja, kuna ahadi ya wachezaji.
Wachezaji, magari yale.
Ni vitu ambavyo mashabiki kama wakina GB64 ndio vitu ambavyo wanavipenda kuvisikia na ndio maana wanalishwa. Ujue kuna baadhi ya mashabiki kuna chakula cha ubongo fulani ambacho wanakihitaji walishwe, ndio wanalishwa hivyo. Yes.
Kwa hiki ambacho kinaendelea, mashabiki wa Simba ambao wanaonekana wamefurahia hiki kitu ambacho wanakifanya Jayrutty ni propaganda, waelewe hivyo.
Sio propaganda. Ujue wanapitia wakati mgumu sana. Wakati mgumu wa kwanza ni kwamba bado hawana imani na Mangungu. Unaona zile kelele zao, Mangungu hatumtaki, mara kesho hatumtaki Mo. Zimetoka hapo, bado kuna changamoto ambazo Mo anazifesi sasa hivi za nini, swala la yeye kama kukataliwa kwenye klabu, kwenye ule ubia wa wawekezaji wa tatu. Sasa wanachoamua kutengeneza scenario za kutengeneza drama kwenye mitandao ili waweze kupata mileage, kwa sababu ili kuweza kuleta utulivu kwa hiyo swala la uwanjani wameshindwa, na ndio maana mpaka sasa hivi wameenda kufungua kesi, yani shtaka dhidi ya Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia changamoto yao unakuta kwamba hawa wana matatizo sana. Kwa hiyo ili kupunguza yale matatizo yao ni kutengeneza hizi story ambazo zipo. Ukiangalia Mo ndio anaonekana kama yeye ndio mtu wa kwanza kusema kwamba atatengeneza uwanja ambao ulikuwa Bunju. Na kwa mujibu wa tulichokiona inaonekana kama kuna mkataba fulani ambao alisaini na Simba kwa ajili ya kutengeneza ule uwanja, na ndio maana akampa jina lake kwa Mo Simba Arena. Inakuja tena kuja huyu Rwegasila anakwambia mimi nitatengeneza uwanja. Yaani anatengeneza uwanja ule ule au anatengeneza uwanja mwingine. Umeelewa? Ni vitu fulani ambavyo ni vichekesho kwa sisi ambao tuna wadau wa mpira, tunaona ni vichekesho. Na kwa nini imekuja wakati huu? Ni kwa sababu kipindi hiki ujue Simba wanahitaji ubingwa kuliko kipindi kingine chochote, angalau kuleta utulivu ambao umekosekana. Ndio maana hata juzi pia ukiacha hichi wanachokuambia kwamba cha uwanja, walishakuja na taarifa yao ya kusema kwamba wanaanza kusajili matawi kidigitali, kitu ambacho sisi Yanga tushafanya muda mrefu sana. Kwa hiyo ukiangalia wametuiga kwenye swala la kadi za wanachama, wanakuja tena kutuiga kwa sababu engineer amesema kwamba anatengeneza uwanja. Kwa hiyo nao wanataka kuleta story kama hii alimali tufanane, lakini kiuhalisia ni propaganda. Biashara ya jezi haijalipa kiasi hiko cha huyu Jayrutty kuweka kutengeneza uwanja, kununua basi ambao basi yenyewe inaonekana kama ni meli. Kwa sababu hiyo basi ambalo linakaribia miezi minne si miezi, yani miezi minne si mitano ya wa 11 mpaka sasa hivi, maana lenyewe inaweza ikawa labda ni meli, kwa hiyo linatembea kwenye bahari kidogo kidogo mpaka lifike.
Ilikuwa mwezi wa 11 lije.
Kwa hiyo ni vitu vya uzushi. Alisema atasajili mchezaji ambaye kipenzi cha wanasimba, na wengi tuliamini kwamba Faisal Salum ndio kipenzi cha wanasimba, amekuja kutuletea sio Luemba sio na nani, unaona kabisa kabisa ni na wamemkubali, lakini mchezaji wa kiwango cha kawaida.
Lakini Luemba wamemkubali mashabiki.
Luemba ni wachezaji wa milima.
Wapo wengi sana.
Yeye alisema kwamba ana mchezaji yoyote ambao wanasimba watamuhitaji, yeye anaweza kumsajili. Kwa hiyo wanasimba wenyewe tetesi zilizokuwa zinaenda ni kwamba walikuwa wanamhitaji Faisal Salum, lakini yes, sasa wamemkosa.
Hata kocha wenyewe alisema.
Kwa hiyo sasa hivi wanatengeneza swala la uwanja. Uwanja Jayrutty anaweza kutengeneza uwanja wa kwake mwenyewe, labda kiwanja kidogo cha mazoezi kama ambavyo tajiri wetu GSM ana uwanja wake kule Avic, umeelewa? Kwa hiyo hata yeye mwenyewe anaweza kutengeneza uwanja, lakini kuwatengenezea uwanja Simba sijui kwa mkataba gani. Na bado siamini kama jezi zinamlipa kiasi hicho, kwa sababu ukiangalia katika jezi ambazo zilizododa ni jezi za Simba kiasi kwamba mpaka wameanza kuzitoa kwenye shilingi 40,000 mpaka sasa hivi zinauzwa shilingi 7,000 sio 8,000. Lakini nenda kwenye duka la Yanga pale ukaone jezi zinavyouzwa. Hii jezi hii unaiona inauzwa shilingi 70,000. Ile hii jezi ya msimu huu ambao wa ligi inauzwa shilingi 35,000 mpaka 40,000. Yaani nenda kwenye duka la Yanga ndio ukajua kwamba thamani ya hivi. Hii sio jezi ya kuuzwa shilingi 7,000 sio 8,000 kama ambavyo wanafanya. Kama biashara ya jezi inalipa, unaweza vipi kuuza jezi unaitoa kwa shilingi 40,000 mpaka unakuja kuiuza shilingi 7,000? Maana ni poromoko kubwa, haimlipi. Labda kama Jayrutty ana biashara nyingine pale Simba, lakini kwa biashara ya jezi hapana, hawezi kutoboa.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.